Kabisa kabisa kabisa. Naangalia saa yangu naona saa 2 inabakisha dakika 8 pekee. Hivyo kama bado umelala, tafadhali amka. Amka. Amka, kumekucha. Kwenye hizi ndizo saa za kwenda shule. Kuna wakati mmoja tunafaa tukae chini tuongelee kuhusu hizo ngoma ambazo ziliweza kutamalaki nyakati hizo. Lakini sijui kama ni sisi tumezeeka sana ama ni vijana wadogo wamekuwa wengi. Siku hizi mambo kama hayo hawaelewi. Unasikia mtu amemaliza kidato cha 4 mwaka jana, na ni wengi sana. Hao ndo tunapata kupatana na wao. Mtu ukimchezea kibao kama vile Nakshi Mrembo anashangaa hiki kibao kinatoka wapi? Na ni kibao tu cha juzi juzi na mambo kama hayo. Haya basi, unaendelea kutazama makala ya TBT na tuko katika uchambuzi wa magazeti. Nikugusie gusie tu baadhi ya yale ambayo tumekuandalia katika magazeti. Ni kwamba ukishika gazeti la Daily Nation ukurasa wa 10 utasoma kuhusu jinsi EACC, kama wewe ulipata mali yako kupitia ukora, ufisadi, hongo na rushwa, basi zaidi ya shilingi bilioni 33 zitakuwa zikikujiwa. Hapo hivyo ndo unafanya kukaa chini, unapata kupitia hesabu zako vizuri, upate kuona je, shida yako imekuwa gani, wewe umekuwa nani na mambo kama hayo. Vile vile tutakuguzia masuala kuhusu warafiki na wendani wake wa rais ambao wamepata kupata kazi pale hivyo, ambao wako karibu. Unajua kuna kupata kazi na kuwa sikio la rais. Mtu kama Bi Gladys Boss Shollei saa hizi akipigia rais, ukimpigia yeye ni kama umeongea na rais. Na vile vile nani mwingine, Katoo Ole Metito, watu kama hao tutakuwa tukiguzia kidogo kidogo. Katika masuala ya spoti vile vile tumeona timu mbili za Afrika jana zimeng'ang'ana, Ufaransa na Morocco. Morocco wakasema ni sawa, wacha tuachie hao wengine waende, alafu sisi tutang'ang'ana na Croatia. Mambo kama ni kukubaliana tu. Hivi sasa mimi niko nasimama kidete, nasimama tisti kama mlingoti nyuma ya Ufaransa. Labda atakuwa akiniambia baada ya Brazil kabisa. Samahani. Walimu pia wanalia na walimu wanasema hata ingawa mnaajiri wengi wetu kuja hapo hivyo kuungana na sisi, mshahara lazima mtuongezee. Mshahara wetu lazima mtuongezee. Nilikuwa namsikiza huyu katibu wa KUPPET akisema kwa mdomo wake kwamba walimu kazi ambao wanafanya ni kama wanafanya bila kulipwa, lakini wanalipwa. Wanasema mshahara ambao wanapata ni mdogo tena zaidi. Haya ni mambo ambayo tutakuwa tukiangalia hapa hivi. Siko peke yangu, nilikuwa nimekuambia niko na gwiji ambaye ikifika ni masuala ya kukuchanua wewe ako nambari 1. Ikifika ni masuala ya kuhariri habari katika kituo cha KUTV ako nambari 1. Ikifika ni masuala ya kuandika magazeti ako nambari 1. Ikifika ni masuala ya kutangamana na watu, mambo ya PR, huyu na Charlene Ruto wako hapa hivi. Anaitwa Laban Shaban. Laban, habari asubuhi.
Njema.
Hapo hivyo umesikia ofisi ziko. Kuna afisi ya First Daughter hivi sasa na imeweza kuteuliwa rasmi, lakini nasema ile afisi haitumii pesa za serikali, ni afisi ambayo Charlene mwenyewe anatumia pesa zake.
Nani ameiteua rasmi?
Yeye ndiye ameiteua. Yuko mtandaoni, sijui kama umeona picha yake. Kuna wale ambao wanasema lakini mbona inakaa Shaolin Temple na mambo kama hayo. Sasa hapo ndio nilikuwa nasema ikifika ni mambo ya kutangamana na watu, lazima watu wajaribu kujiweka mahali. Ndio ikifika mwaka 2027 basi unaweza kutafuta kiti.
Kwa ufupi unasema anajipanga.
Waseme anajipanga. Mimi nikiulizwa anajipanga.
Asingoje kupangwa.
Kuna wale ambao wanasema Bi Winnie yeye ashapangwa kwa sababu ashaingiza mguu mmoja kwenye Yala. Huwezi toka Yala alafu uende ukapumzike.
Winnie kwa maana ya yule binti wa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Binti yake Raila Odinga. Naam. Na hivi sasa yeye ndiye kiongozi rasmi wa Azimio la Umoja baada ya kutangaza kwa kujiuzulu kwake Rais Uhuru Kenyatta, na yule ambaye ni kaimu Wa Jubilee David Murathe alisema kwamba hivi sasa ni rasmi, rais anaondoka ndo apate kushughulikia mambo ya usalama wa wetu kama Waafrika na mambo kama hayo. Lakini kabla ya hayo yote,
Lakini hadi rais mwenyewe atangaze bwana. Mbona atangaze aliyekuwa rais?
rais yupi atangaze, aseme mimi naondoka.
Atangaze sasa mimi nimejiuzulu, nimeondoka Azimio la Umoja. Mbona hajatangaza mwenyewe?
Anangoja, pengine angoja miezi 6 ishe. Baada ya miezi 6 ndo katiba inasema miezi 6 kama hautakuwa umeondoka siasa, basi utakosa zile mapochopocho, matunda matunda ambayo yanahusiana na ile ofisi ya kuwa former president.
Basi
Hayo yote yatafanyika baada ya miezi, pengine anakula kula tu muda.
japokuwa si habari kamili kabisa na kwamba haijashika mashiko zaidi na kutendesa kueleweka kwamba Azimio la Umoja basi limeporomoka. Lakini ukiangalia vizuri kwamba ni Azimio la Umoja ni muungano ambao kama utakaa pamoja utakuwa ni mrengo wa upinzani ambao una nguvu zaidi.
Wakaweza kukaa pamoja.
Wakikaa pamoja wote ni mrengo wa upinzani wenye nguvu zaidi, wenye kushinikiza serikali na kuwakumbusha kwamba ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Wananchi wanalia kwamba ni jinsi gani ulituahidi kwamba ukiweka Biblia chini bei ya bidhaa muhimu zitashuka, lakini hali bado ni vile vile, hata si vile vile, hali imeharibika hata zaidi. Unga ukiangalia ulikuwa bei gani, unakuta imeongezeka, alafu baada inashuka, lakini haina uthabiti.
Imeongezeka.
Na bei ya mafuta pale pale, kuondoa ruzuku na vitu kama vile ni vitu ambavyo vimewakasirisha Wakenya sana. Kwa hivyo hilo shinikizo ni muhimu, japokuwa kuna mambo ambayo yameibuka kwamba huenda wakatengeza afisi ya ile rasmi kabisa ya mrengo wa upinzani ambao mpaka utamuona kweli huyu ni muhimu, anatambulika, atazungumza na bunge, atakuwa anapatiwa makamishna wakiangalia marekebisho ya katiba. Huyu kiongozi wa upinzani atakuwa anaonekana kwamba ana kazi ambayo kabisa ni mahususi zaidi. Ni jambo ambalo liko bado kwenye andaki, bado linapita. Tunasubiri kufika mwisho wa mrija tuone kama kuna kitu.
Tuone kutakuwaje.
Ndio
Sisi kitu ambacho tunahitaji kufanya ni kuwa wapole, tupate kungoja. Wanasema bado serikali ni changa.
tupate kugoja. Aha.
Walisema unga sasa hivi tungojee mwaka mmoja utashuka.
Anasema kwamba huwezi kutoa mbolea leo alafu kesho ukapika ugali.
Mikopo ilisemekana itakuwa ni bila kuongeza chochote, lakini sasa hizi ni 8%. Asilimia hiyo 8 ukipitisha hizo siku 14 kama hujalipa inaongezeka 9.5%. Ikifika mwezi mmoja mtu anaenda jela lini? Ikifika mwezi mmoja ndo hapo wanaanza kukutafuta sasa, na mambo kama hayo yanafanyika.
Kumbuka kwamba Bwana Ojwang na unazungumza kuhusu Hustler Fund, kwamba Rais William Ruto aliahidi wakati wa kampeni kabla ya kuingia kwamba akiingia ataanzisha hazina ya Hustler, na amekwisha anzisha Novemba tarehe 30, na Wakenya tayari wameanza kuchukua hela. Wengine sasa kwa sababu imeshapita siku 14, basi wengine sasa basa wanaona kwamba wanakumbushwa kwamba unafaa kulipa na bado hawajalipa.
Ukweli.
Ndani kwa shilingi 500 unafaa kulipa
Shilingi 40, shilingi 50, 40, 40.
ama ni kwa ukipiga hesabu
80%, 8%.
kwa mwaka utagundua kwa shilingi 500 utalipa hata shilingi moja.
Utarudisha tu.
Hata utarudisha na mapeni. Kwa hivyo ni nafuu zaidi.
Walinipea mkopo. Walinipea mkopo. Nilikuwa nimekwambia, nilikuwa nimeambiwa ningojee masaa 2.
Ikaendaje?
Juzi nimejaribu nikaona unajua rais anapewa shilingi 2000, naibu rais Rigathi Gachagua 100, 1200. Mimi napewa 800. Wanataka kuniambia mimi siko karibu ya hao mawaziri?
Au umekaribia ndugu. Huwezi kuwa ati unavalia koti alafu mfukoni hauna noti.
Yako iko chini. Laban, fanya hivi, msalimie mtazamaji, mjulie hali, alafu ndo tupate sasa kuingia kwa magazeti.
Haya basi, nashukuru sana wakati wote kupata fursa kujipweteka kwenye makochi haya kila wakati siku ya Alhamisi, japokuwa niliwahi kuwa hapa mwenyeji kabla ya kumpisha kaka chipukizi ambaye anatamba na kutaratamba Ojwang. Kwa hivyo nashukuru sana kupata fursa hii ili kuchanganua magazeti, kuangalia habari kuu ambazo zinakuhusu wewe, ndewe na sikio.
Kwa kweli kabisa, huwa tunawaambia katika sebule ndo mahali pekee tunaweka kila kitu paruanja. Hapa kuna kuegemea upande huu ama upande huu. Tukisema mtu ambaye tunangoja hivi sasa ni Irene Masit, sijui tumtafute. Huo mtamo kwanza tu mwage hapa.
Kwa hivyo tusubiri, ana siku 5.
Ana siku 5.
Ikifika siku 5 juma lijalo likianza, basi Irene Masit akikaa mbele ya wale wanajopo 9 ambao wanaongozwa na wakili na pia jaji Aggrey Muchelule, anasema ataachilia mtama.
Hiyo siku ni watu wanunue chai na vile vipopcorn, kwa sababu itakuwa ni kutulia vile ambavyo watu walikuwa wanatulia. Kuna kijana alikuwa anaitwa Edgar Obare. Edgar Obare watu walimnyamazisha. Lakini Edgar Obare ikisemekana anaenda Instagram, unajua tu hapo hivyo kuna mwago wa mtama. Sasa huo ndo tunangoja.
Unajua kila mtu ana mtama ndugu yangu. Unazungumza kuhusu habari kuu kwenye gazeti la The Standard.
Ukweli.
Masit, I will drop a bombshell on polls. Kwa hivyo ni yeye pekee amebaki kwa wale makamishna wanne ambao walisitishwa kuhudumu katika tume ya uchaguzi na mipaka baada ya Justus Nyang'aya kuondoka, Francis Wanderi kuondoka na naibu mwenyekiti ama makamu mwenyekiti wa IEBC Cherera. Kwa hivyo wakishaondoka wakasema sisi tumejiuzulu, lakini Irene Masit amebaki kidedea, amebaki amesema kwamba yeye lazima aende mbele ya jopo kazi la Aggrey Muchelule.
Siwezi kushinikizwa mimi.
Nakwambia siwezi kushinikizwa kujiuzulu. Angalia kwamba yeye anapanga kwamba atamwaga mtama na atapasua mbarika. Lakini kumbuka pia Chebukati atakuwa pale kama shahidi na wengine ambao bado wanasema hata sisi tutakuja hapa na tutapasua mbarika. Kwa hivyo si la Masit pekee kupasua mbarika.
Kuna pia wale ambao wapinzani wake.
wengine watakuja kupasua mbarika. Na naamini pataibuka mambo mengi ambayo yamekuwa nyuma ya pazia, chini ya zulia, chini ya sakafu, na tutakuja kujua katika juma lijalo. Japokuwa inaonekana kwamba kuna masuala ya kisiasa siasa, lakini tutatambua. Ukiangalia kwenye gazeti la The Standard katika ukurasa wa 8, Masit kupitia wakili wake anasema kwamba hawa wanajopo ambao wanakuwa wanakalia hii wakati walitengeneza hii kesi hadi kufika kwa hili jopo jingine, wanasema kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya kisheria, walitengeza ushahidi, lakini kuna ushahidi mpya ambao unaongezwa na kulingana na sheria hawafai kuongeza ushahidi mwingine.
Shahidi mwingine, naam.
Kwa hivyo Irene Masit anasema haifai kabisa, na akifika pale atakwenda kupinga kwa nini wanaongeza. Jambo jingine ambalo pia wanaweka ni kwamba kwa nini wale ambao wanakaa kwenye jopo la watu 9 la Aggrey Muchelule pia kunao mawakili ambao walikuwa wanatetea William Ruto. Kwa hivyo wanahisi kwamba ndio ni nyumba, lakini nyumba ina nyufa, tutakaa ndani kweli?
Tabomokewa kule ndani. Haya, kitu ambacho tunahitaji kufanya ni kungoja kujua, lakini pia na usifu sana ule ukakamavu wake, kwa sababu sijui kwa mtazamo wako kama ilikuwa ni wazo nzuri kwa hao makamishna watatu, kina Wanderi, kina Justus Nyang'aya na vile vile makamu wake Chebukati Juliana Cherera kujiuzulu. Sijui kwa mtazamo wako uliona ni kama wanafaa kujiuzulu ama wangengoja waone hatma, kwa sababu haikuwa ni lazima waende nyumbani. Wanaweza fika pale hivyo Aggrey Muchelule na wenzake hapo hivyo waseme kulingana na vile ambavyo tumeona. Huenda.
Kwa maoni yangu nahisi kwamba ingekuwa ni kama wangekuwa wanasiasa, ingekuwa ni mambo tofauti sana. Hawa makamishna si wanasiasa, hawana historia ya siasa. Lakini mwanasiasa vigumu sana akajiondoa. Atasimama kidete hadi mwisho. Anasema mimi sijajihusisha, mimi ni safi kama pamba. Lakini ukiangalia kama tuseme hata wale makamishna ambao waliondoka kina Mwachanya katika tume ambayo imepita, na hawa sasa tu mtaje tu mmoja, tuseme Cherera, ni mwalimu, sio? Ni mwalimu.
Wa chekechea.
Ule udhabiti wa mambo. Unajua mwanasiasa mara nyingi ndio ana makeke na nini kwamba lakini hawa wanahisi kwamba shinikizo la kisiasa ndio limefanya wao waone kwamba mbona nisiondokee.
Naam, naam.
Alafu wanahisi kwamba wanashindania nini? Sio? Sisemi kwamba Irene Masit ana kile cha kushindania, lakini naona ni Wakenya wa kawaida ambao hawana tajriba ya masuala ya uongozi katika na katika siasa ambayo naweza kusema imechafuka sana, milima na mabonde hawajazoea, alafu wanafika katika kiwango cha juu.
Ukweli. Ukweli.
Na hisi kwenda mbele Wakenya kuangalia tume na kufanya kazi pale ni kitu cha kuogofya sana.
Naam. Kabisa.
Ijapokuwa katika uteuzi huwa sana sana haihitajiki watu ambao wanaonekana wameegemea upande fulani kwa kisiasa.
Upande fulani. Naam.
Ndio maana panatokea watu wengi ambao Utakuta huwajui sana, ni ngumu sana kuwashuku. Kwa hivyo inaishia ni nafasi ya Wakenya, lakini ni kazi ambayo wengi watakuwa na hofia, niingie ama nisiingie.
Nisiingie. Chebukati ni mtu ambaye hivi sasa anajipata na makamu wawili ambao wamejiuzulu. Bi Connie Maina, Nkatha Maina aliweza kuondoka, bado yeye akiwa katika kiti tukiite cha enzi
Bado akiwa bado Chebukati na bado yupo hadi sasa.
akiwa bado pale, na vile vile huyu Bi Juliana Cherera. Je, unaona kama kuna laana fulani iko ndani ya baraka ya kuingia katika hii IEBC, kwamba kuwa refa hapa nchini ni jambo la busara, lakini bado ni jambo la kuogofya, kwa sababu watu watakuwa wakiangalia, mimi niingie IEBC pengine nipoteze maisha yangu. Kuna wao ambao wamepoteza maisha yao. Mwangalie mtu kama aliaga Chris Msando, alipoteza maisha yake akiwa kazini. Haya, uchaguzi ambao umepita upande wa Embakasi Mashariki, yule ambaye ni RO wa pale hivyo aliweza kupoteza maisha yake akiwa kazini. Watu wanaangalia wanaona kama ndio kuna baraka za kuingia ndani ya IEBC, lakini kuna tushetani tunasukuma na pale hivyo, na watu wanaweza ogopa kuingia katika ile kamishna, ile kamati ya IEBC na masuala kama hayo. Lakini tusikawie sana kwa masuala ya IEBC, tupate kusonga mbele.
Asante. Nilikuwa siko tayari kujibu hilo swali. Nashukuru sana ulikwenda pale. Na ningependa kwa sababu umeshika bado gazeti la The Standard, ni muhimu sana kuangalia katika ukurasa wa mbele kabisa.
The Standard.
Habari ambayo imepewa kipaumbele ni kuhusu walimu kusema kweli, asante sana serikali. Umeongeza idadi ya walimu ambao mnawaajiri kwa mwaka kutoka 5,000 hadi zaidi ya 30,000. Lakini mbona walimu hawapandishwi daraja? Ndio maana wanahitaji bilioni ngapi vile? Ni bilioni 100 ama ni pesa ngapi?
Bado vile vile wanasema hata sio kupandisha daraja pekee, mshahara bado hamtuongezei. Naona hapo hivyo wameweka grade kama vile B5, hii ndio ya kwanza. Mwalimu ambaye ako hapa hivi anahitaji aongezewe 60%, atoke kutoka kulipo shilingi 27,000 hadi shilingi 43,000 na mambo kama hayo. Walimu wanalia sana, na jambo la walimu kulia ni jambo ambalo tumelisikia sana kutoka enzi za tukiwa shuleni. Mlikuwa mkikaribia KCSE hapo hivyo kunakuwa na mgomo, mkikaribia kitu kingine kunakuwa na mgomo. Je, hii ina maana kuwa walimu hata baada ya kuwa na watu ambao wako na sauti, watu kama vile Wilson Sossion, huyu Collins Oyuu ambaye ni wanatu vile vile ni mtu ambaye ako na sauti, lakini bado walimu wanalilia kitu sawa. Je, walimu wanahisi ni kama pia kudhalalishwa wanadhalalishwa, ama ni nini inaweza kuwa ikiendelea pale hivyo katika hiyo sekta ya walimu? Na walimu bado wanaendelea kuongezeka. Angalia vyuo vikuu vikubwa vikubwa kama chuo kikuu cha KU ambacho hapo kesho watakuwa wakifanya sherehe za mahafala kuhitimu, na wengi wao ni walimu. Hawa walimu wote ni ukweli wataweza kuajiriwa kutoka 5,000 kwenda 30,000, lakini mshahara hawaongezewi, kupanda daraja hawapandishwi. Shida inaweza kuwa ni gani?
Nafikiri kwa miaka na mikaka, hata kabla wewe hujaingia katika ulimwengu huu, pamekuwa na migomo ya walimu.
Ukweli.
Na pia pamekuwa na migomo ya wafanyakazi wengi wa umma. Wengi ambao mara nyingi unakuta ndio mgomo ni wale katika idara za afya na pia walimu. Wanahisi kwamba kadri serikali zinavyobadilika masuala yao yanasalia kuwa pale pale. Na ukisema kwamba Bwana Ojwang, walimu wanahisi kwamba wamedhalilishwa, unasema ukweli, kwa sababu ukililia haki fulani unahisi umedhalilishwa.
Kuna kitu unaninyima.
Unamjenga Ojwang anakuwa mtangazaji mkubwa sana.
Lakini
Alafu Ojwang anapata hela nyingi, suti mpya mpya kila wakati, anasalia kuuza pale sokoni nyumbani.
tafanya watu wa kijiji chetu.
Mwalimu anaamka asubuhi, badala aingie darasani anasema acha nimkame huyu ng'ombe wangu, alafu nipeleke maziwa sokoni, nirejee niende nifungue duka langu hata saa kidogo, alafu niingie shuleni.
Ukweli.
Huko nakuta mwalimu amekwisha chelewa kwa sababu anatafuta niongeze vipi hizi hela.
Na sio hilo pekee, kuna walimu wengi sana nimekuwa nikisikia tetesi, wengine nimeona bado ni waendeshaji wa bodaboda.
Aha.
Ako na pikipiki yake, akiamka lazima apige raundi kadhaa apate kitu ndo aingie darasa. Atajipata amechelewa.
Kisa na maana anatafuta kitu. Mambo kama haya hafai kufanyika. Kama wewe ni mwalimu, wewe unafaa ukuwe mwalimu na mambo kama hayo, lakini tu
Kweli? Haya, lazima usikwende kwenye habari nyingine. Mwalimu kama ameamua kutafuta hela kwa pikipiki kwa raha zake, sio hamna mtu amemshinikiza. Akiamua akame ng'ombe wake asubuhi apate maziwa kwenda kuuza, ni kwa raha yake mwenyewe. Anahisi shilingi 50,000 niongeze vipi ifike 80,000, kwa sababu hali ndivyo ilivyo.
Hazitoshi.
Basi waachie wale viongozi wa miungano ya wafanyakazi kufanya hiyo. Kwa hivyo inategemea sana kuona mashinikizo kwa serikali kuhusu kutafuta hela, kuongeza masurufu na marupurupu, inategemea na ule uongozi. Angalia kama KNUT ni moja ya miungano mikubwa sana ya wafanyakazi, KMPDU kuhusiana nani ile ya nurses pia ni miungano mikubwa sana.
Hapa nchini, naam.
Kwa hivyo kutegemea na muungano na jinsi muungano unashinikiza.
Naam.
Angalia, unakuja unataka kuwa MCA, labda kwa dakika moja tu, unataka kuwa MCA alafu hujafanya hata form 4. Ni form 4 kweli?
Ni hujamaliza.
Hujamaliza hata, hujaingia hata university. Alafu unaingia unapata mshahara zaidi ya 100,000. Sio?
Alafu mimi mwalimu nimefanya mpaka nimefuzu mpaka uzamili.
Ehe. Ehe.
Wengine wamefanya uzamivu lakini mshahara bado.
Walimu wanasema tupeni heshima tafadhali, tupeni heshima kidogo.
Sisi ndio tunaunda kila mtu.
Lakini najiuliza swali Ojwang, kama wewe ni mzazi alafu una watoto 10 kwa mfano, ashakum, huwezi kuwafikisha huo, lakini utawafikisha, hela unazo, mbona usiweze kusaidia?
Siku moja, naam.
Alafu hao watoto wote wanataka, ukimwongezea huyu mtoto mmoja, huyu mwingine umuongezee, ukimwongezea huyu mwingine, ukimpeleka huyu kwenye university, Kenyatta University, huyu mwingine anataka kwenda kwenye university ambayo yenye hadhi hiyo hiyo, sio?
Huyu mwingine anataka. Huyu mwingine anataka.
Lakini wewe unataka kumpeleka kwenye college fulani, wanaanza kubishana, hamna, mbona ulimpeleka huyu kwenye Kenyatta University, university kubwa Kenya, alafu ukanipeleka mimi kwenye college fulani, hata mimi pia nataka kwenda Kenyatta University. Lakini huyu mzazi anahisi napanga hela kulingana na hali ilivyo, kwa hivyo anakuwa katika njia panda. Hivyo hivyo ndo serikali ilivyo.
Ilivyo.
Wanapima, wanasema tukiongezea walimu, madaktari wanasema tuongezee. Tukishaongezea madaktari, sijui kila nani wataamka.
Hao wengine.
Nani, lakini wanajaribu kudhibiti. Inawezekana, sio?
Ma MCA pia wanalia waongezewe. Wanahabari ndio hawalii, sijui kwa nini.
Muungano wa wanahabari.
Twende Meru.
Lakini exposure ni mzuri.
Platform.
Hiyo platform.
Siku moja nitaambia landlord wangu, nakupea platform, hata mimi kuishi hapa hivi ni jambo kubwa, nakupa hadhi wewe.
Uko unasema ninaishi pale.
Haya, twende Meru.
Naam.
Na Meru usiku wa jana mida ya saa 1 hapo hivyo walikuwa wanakamilisha kupiga kura mjadala ambao ulikuwa umewasilishwa katika bunge la kaunti hiyo wa kumng'atua mamlakani gavana Kawira Mwangaza, na mwangaza wake umepungua kidogo tu,
Ni kidogo tu.
ni kidogo tu. Kuna Senate, kuna mahakama. Bi Mwangaza bado analia, anasema kwamba kulikuwa na pending orders kutoka kwa mahakama kuu ya kwamba hamfai kuendelea na huu mjadala, lakini bado mkaendelea. Na anasema kwamba hilo ndio jambo ambalo lilifanya asiende kujitetea. Kawaida huu unapata gavana anaenda kujitetea, lakini yeye hakuenda kwa sababu kulikuwa na zile orders. Hatima yake ikijulikana ya kwamba yeye ni alikuwa mgombea huru, hana chama, hana mtu anaweza ita baba au mama, alijifikisha pale. Hao ndio wanaitwa self made kwa kimombo.
Kweli.
Amejisukuma sana.
Sina uhakika, japokuwa ukiwa peke yako huwezi kuweza bana. Vijinga na vijinga, geshiga na geshiga, ndipo moto unawaka. So kwa hivyo atasema kwamba umetia bidii, lakini lazima ushikwe mkono na mtu.
Mzee umetembea. Umetembea kutoka Turkana mpaka Murang'a. Tunakuona kwa sana.
Unaona? Kwa hivyo Kawira Mwangaza ameona mwangaza kuwa kuingia kuwa gavana wa Meru na kuwa kupitia njia ya kutokuwa na chama ama tuseme mwaniaji huru.
Okay.
Lakini hali sivyo ilivyo, amepitia milima na mabonde. Sijui itakuwaje. Unamkumbuka Wambora kupanda na kushuka, lakini mwishowe akasalia.
Ukweli? Na aliponea Gavana Waiguru.
Waiguru pia kupanda na kushuka akasalia.
Lakini kuna wengine alishindwa kusalia.
Gavana aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, aliyekuwa gavana wa Kiambu Waititu pia Ferdinand akaondoka.
Alishindwa. Alishindwa. Baba yao unajua alijipa lile jina liko hadi kwa kitambulisho.
Kweli.
Baba yao. Na hata kuwa baba yao bado alishindwa. Pale hivyo kuna hesabu ambazo hufanyika. Kuna wale wadadisi wa kisiasa ambao wanasema ya kwamba Bi Waiguru Aliponea kwa sababu ya urafiki uliokuwa kati ya serikali ya handshake, na kwamba baba kusema kidole kulimsaidia. Na Wambora ndio inasemekana yeye alijipigania, lakini alikuwa na mashinda mengi sana Wambora, na bado akaweza kutoboa katika muhula wa pili. Huyu Kawira hana chama ambacho anaweza ita baba.
Hana chama, lakini inavyoonekana yuko na ukaribu sana na serikali ambayo inatawala.
Kwa kweli alikuwa anasema kwamba alikuwa rafiki ya Rais Ruto kutoka miaka ya kitambo. Kumbuke sio mara kwanza ameingia katika siasa. Mwaka 2017 tulimpata aking'ang'ania kiti cha Women Rep ama mwakilishi wa county mwanadada, wakiwa na binti kwa jina Florence Kajuju, na wakati huo wote bado alikuwa anampiga jeki uongozi wa Ruto, na hata ingawa alikuwa akisimama kama kiongozi binafsi, bado alikuwa anapigia upatu serikali ambayo iko kwa sasa. Kwa hivyo simu zinaweza msaidia
Labda tusubiri tuangalie kama kweli unavyosema ndivyo hali itakuwa. Ijapokuwa kuna michakato muhimu sana ya kufuatilia katika taifa ambalo linaheshimu demokrasia, taifa ambalo miaka ya 59 sasa inasherehekea jamhuri. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangalia mkondo wa siasa utakuwa vipi, mkondo wa sheria utakuwa vipi, Lakini pia tusisahau kwamba siasa ni maslahi.
kabisa. Hebu sikiza hizi takwimu Laban. Kutoka kwa wawakilishi wadi ama ma MCA 69, 67 waliunga mkono mswada wa kumng'oa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, na hiyo inamaanisha kwamba UDA, Jubilee, chama cha Mbas, DEP, PNU na kuna MCA alikuwa amechaguliwa na chama cha NOPEU na pia independent wengine, wao pia walichagua apate kuondoka, na kuna wawili ambao hawa wawili ambao hawakuweza kumchagua asiondoke ama kupigia upatu ule mjadala hawakuwa.
Kama MCA wa Nkomo aitwa Kerenji Edhaifa hakuwa bungeni akisema kuwa alikuwa mgonjwa. Alafu Simon Kiambi wa wadi ya Kiagu akikosa kufika kwa kuwa ndiye pekee aliyekuwa akipinga hoja hiyo.
Kuna hili jambo tumeliona mara kadhaa. Mwe kumwona gavana wa sasa wa Nairobi Johnson Sakaja na gavana wa sasa wa Makueni Bwana Kilonzo Junior. Mjadala, wakiona huu mjadala ni mzito, nasema sisi hatupigi kura. Mnasema ondoke. Ulikuwa mjadala wa kumng'atua Sonko. Sisi hatupigi kura. Na ni jambo kama hilo lilifanyika hapo hivyo, lakini walisema
Na usipopiga kura basi, lakini kuna athari yake. Kuna athari kwamba haijaonekana umepiga, ukipiga kwamba unaunga ama kutounga, una athari yake. Ijapokuwa katika hali hii unaona wengi 67 wamesema ndio hoja hii basi ya yule mbunge wa county wa Abogeta ama bunge la county, kumaanisha MCA, alisema aondolewe kwa sababu ya ubadhirifu, pengine unasema una saba, kutoheshimu katiba na mambo ya ofisi na mambo kama yale. Wakasema ndio basi akwishaondoka. Lakini ulivyosema huu mchakato uko katikati ya bunge, baada ya bunge kotini, alafu kwenye bunge la seneti. Angalia kwamba Mwangaza alikwenda mahakamani kupinga kwamba anasema anamshtaki spika wa bunge na madiwani kwa kukiuka sheria za bunge na kuweza kumshinikiza kuondoka. Na kesi hiyo ikafanya kwamba ule kubanduliwa kwake kusitishwe ama kusimamishwa kwa muda kusubiri kusikiza kesi Januari tarehe 25 mwaka 2023. Lakini ndani ya huo muda wa kusubiri kesi hiyo, wabunge wakawasilisha hoja tena kwa jaribu kutengeneza ikwende kulingana na mahakama ilivyotaka, na mwishowe wakakaa na wakamuondoa. Lakini Kawira Mwangaza anasema nyinyi mumekiuka sheria, mbona mumekaa kwenye kikao mkaanza kujadili? Mwanza kujadili na mnajua ni kinyume cha sheria kujadili kesi ambayo iko mahakamani.
Iko.
Mbona msisubiri ikikwisha amuliwa mrejee bungeni, alafu muweke mswada, alafu muanze kujadili?
Jambo ambalo linamuumiza Kawira ni kwamba mirengo yote miwili ya kisiasa, mrengo wa upinzani na mrengo wa Kenya Kwanza, wako na hiyo hoja ya kumng'atua. Kwa hivyo huenda mambo yakawa magumu kidogo. Yote tisa ni jambo la kungoja tu, tupate kuona tu vile ambavyo kutaendelea.
Ni jambo la kusubiri. Najua unatafuta kwenye taarifa nyingine, alafu nahisi kuna taarifa nyingine kuzungumza kuhusiana na Magavana kuondolewa mahakamani ama shinikizo la kuwaondoa.
Naam.
Kumbuka gavana wa Homa Bay Wanga,
Wanga huenda kura zikarudiwa kuhesabiwa,
actually zinahesabiwa na kupigwa msasa kwa sababu Evans Kidero anasema kuna hesabu ya kura ambayo haikuenda vizuri.
zihesabiwa. Kidero
Kwa hivyo kwa sababu ya hesabu hizo hakwenda vizuri kulingana na yeye, akakwenda mahakamani, alafu mahakama ikaamuru basi tu hesabu tena, na wakaanza kuchagua, kuanza kuteua yale masanduku, wakaanza kuhesabu, kuangalia kweli kama kuna hii form 34 30 ya kule ni gani ile ya kukusanya 37, waanze kuangalia hiyo fomu kama kweli inaendana sambamba na vitu kama hivyo.
Tena 34 7 37.
Ni hali ambayo inaendelea na tayari wameanza kukosa fomu kwenye boksi fulani fulani. Ni jambo la kusubiri ulivyosema.
Iwapo gavana Kawira ataondoka, atakuwa ameandikisha historia kama gavana ambaye aliingia na kung'atuliwa kwa muda mchache zaidi hapa nchini. Iwapo gavana Wanga atashindwa hiyo kesi, basi pia atakuwa anaandikisha historia kwa mtu wa kwanza kesi kupelekwa na ikasemekana ya kwamba uchaguzi haukuwa halali. Sijui kama baada ya kuhesabu watampa huyo mwingine kiti cha ugavana ama watarejea katika uchaguzi. Hayo sijajua kwa sasa. Lakini kesi kama hii imewahi fanyika. Kulikuwa na gavana wa Kirinyaga na vile vile Bi Martha Karua waliwahi kupelekana kotini, na ni kesi ambayo ilienda mpaka koti ya kule Arusha kuhusu swala la mimi niliibiwa kura. Bi aitwaje huyu wa tabasamu? Purity Ngirici. Purity Ngirici alikuwa amepeleka kesi, alafu sijui kulienda aje hapo katikati akasema lazima tumwachie Mungu.
Akaondoa tu wenyewe.
Lakini mengi yamekuwa yakifanyika.
Kwa hivyo
Haya, hunger ravages lives in Isiolo as women, children battle drought. Huku ni upande wa ni habari ambazo zinahusu kaunti tofauti tofauti. Kiangazi bado kinaendelea na kinaendelea wakati kuna ukame. Ukame bado unaendelea, njaa bado inaendelea, na serikali inasema kwamba iko katika mbio za kuhakikisha kwamba wanajaribu njia ambazo wataweza kuweka usalama wa chakula na mambo kama hayo. Juzi nilikuwa napitia habari ambayo ilikuwa inamhusu rais akisema kwamba wanatafuta njia mbadala, na Mithika Linturi akiingia pale katika ule mkutano wa FAO wakisema kwamba tutafute njia ile ambayo itatusaidia tuache kutegemea ukulima wa mvua, tutegemee ile irrigation, kunyunyiza, na ifanyike kila mahali.
unyunyizaji.
Mimi huwa naamini ya kwamba kukaweza kutengenezwa vidimbwi ama dams upande kama wa Isiolo, Moyale, unajua kule ni maeneo ambayo ni tambarare. Kwa hivyo kukinyesha kuna maji mengi sana, kuna hadi mafuriko. Lakini kama kungekuwa na vidimbwi vya kutosha, basi hayo maji yote yakiwa yanapelekwa huko, hayo maji ni mengi sana mzee.
Kwa inahitajika sana nia ya serikali, mikakati ya serikali kuhakikisha kuna hivyo vidimbwi ama hayo madimbwi. Na ni taarifa ambayo ulifuatilia siku ya Mashujaa wakati tulikuwa tunaandaa habari kwenye chumba cha habari kwamba serikali imesema kwamba katika takriban kila kaunti patakuwepo na vidimbwi ili kuendeleza unyunyizaji samani.
Kweli. Ukweli.
Ni kitu ambacho ni wazo tu, lakini kutekelezwa kwake kutakuwa ndio raha ya maisha ya Wakenya. Nahisi kwamba lisiwe gumzo tu, liwe jambo ambalo litakuja kutekelezwa, kwa sababu kadri muda unavyozidi kusonga na mabadiliko ya tabia nchi kufanyika, unaona kwamba athari inakuwa mbaya zaidi. Angalia miaka 7 iliyopita, mwaka wa 2015, watu ambao walikuwa wanakodolewa macho na njaa na ukame walikuwa milioni 1.1. Lakini sasa hivi tunazungumza ni wangapi sasa?
Wakati tulikuwa na Kenyans for Kenya.
Ni watu milioni 4.5 ya Wakenya, wengi wakiwa ambao wameathiriwa ni wanawake na watoto. Kwa hivyo utapiamlo uko katika kiwango cha juu katika historia ya Kenya sasa hivi. Kwa hivyo serikali inahitaji kwenda mbio kabisa kuhakikisha hayo mabwawa yapo. Unasema the rain fed farming,
Ipate kuisha. Tuache kutegemea sana.
tuanze kuangalia mambo ya irrigation. Kwa hivyo unavyozungumza ni jambo ambalo tunalisubiri sana tuone, kwa sababu ukulima ni uti wa mgongo. Hatuwezi kusahau ukulima ni uti wa mgongo. Tuweze kufanya uwe thabiti, na pia tusisahau kwamba pia wewe, niliona habari ambayo ulikuwa umeandaa kwamba tusitegemee pia hiyo, tuweke 50 50, 20 50, 30 katika asilimia, tuseme pia content creation Watu waingie dijitali, watengeneze hela kule.
Shughuli huko.
Usikae njaa, kama hamna chakula hapa tuagize kutoka sehemu fulani, sio?
Usitegemee ukulima pekee. Kabisa.
Uwe na hela ya kununua chakula pia kwa sababu ya talanta yako. Kwa hivyo kila mtu akiimarika, tutakuwa tunabadilisha, tusiwe na baa la njaa ati tutafute Kenyans for Kenyans.
Labda kujenga haya mabwawa huenda pia ikawa sio suluhu kamili. Upande wa Kirinyaga kuna tetesi ambazo zimekuwa zikiibuka. Wengi wamenipigia simu na niambia bado hakuna maji. Kisa na maana kuna makatels fulani. Kuna Thiba ambayo ilitengenezwa, Thiba Dam, lakini bado kuna kosekana maji.
Ehe, Dibadam.
Mtu anaenda anafungia wengine maji, watu hawapati maji. Kwa hivyo hata kama hivi vidimbwi vitajengwa, haya mabawa yatakarabatiwa, basi kuwe na sheria ambazo zinasaidia watu kusaidika. Angalia kama upande wa Nairobi, maji ni mengi, lakini asilimia kubwa ya wakazi wa Nairobi bado wanalia ukosefu wa maji. Na kama rationing iko na inafanyika, na kwa maji ni siku ngapi? Moja kwa wiki. Halafu hata kuna wiki ambayo hupati hayo maji.
Tusiishi hivyo, tusiishi hivyo kabisa ndugu yangu, kwa sababu tusiangalie sana sura wakati tunawachagua watu, tuangalie sera zao.
Tusiishi hivyo. Ukweli.
Labda uangalie kina Ojwang sura basi waweke kwenye runinga, lakini wale viongozi bana tusiangalie.
Lakini sera tusiangalie sura. Haya, tuingie spoti ya The Standard ndo tumalizane nayo.
Naam.
Na vile vile nakuwa na gazeti la Taifa Leo. Hili ni gazeti ambalo huwa napiga firimbi kulihusu, gazeti ambalo linaweza saidia mtu sana.
Ni kweli.
Ukishapata Hustler Fund yako. Kuna mwingine alipata 900, kanunua kuku wa 700. Pengine kama angekuwa anapitia pitia gazeti kama hili, angepata kitu kingine cha kufanya kuliko kusema uko na kuku.
Asome
Kuku mmoja, huyu kuku atahitaji kula, kuku atahitaji kudungwa, kuku atahitaji kutengenezewa mahali hapo hivyo. Kwa hivyo huwezi tuambie umechukua 900 ununue kuku na mambo kama. Lakini mtu akishika gazeti lile la Taifa Leo kila siku ya Jumatano, unapitia pia unapata kuona wazo Wakenya wanafanya nini, pesa ndogo ndogo unaweza kuwa nazo, utafanya nini nazo.
Naam.
Ukiwa na hizo shilingi 900 na uko na ule ukulima wa magunia ambao nilikuwa naona ukiangazia, kama unaweka magunia hivi yanakuwa mashamba, unaweka yale magurudumu unaweza kutengeneza shamba. Hapo 700 inaweza ingia. Lakini kununua kuku, alafu wewe kuku akose chakula aage, wewe si umeenda jela.
Yeah. Wala alafu umechukua 900, alafu unataka kuonesha kwamba 900 ati huyu kuku ndani ya siku 14 atakupa mayai, ndani ya siku 14 atakupa nini nyingine unahitaji kutoka kwa kuku.
Ulichukua Hustler Fund. Si ndio? Ati, na yai utauza shilingi 20. Hata saizi yai kwa duka sio shilingi 20. Wewe utakuwa mkulima na unauza shilingi 20 aje?
Alafu soko kwamba liko tayari, lazima ukuwe umejipanga sana. Nafikiri hiyo 900 ni muhimu sana. Unaona yule mama anauza mboga, akikwenda kununua nyanya na akinunua leo anajua huwa anauza leo, alafu tena anakwenda kesho ananunua nyingine anauza.
Ukweli. Hapo itasaidia.
Huwezi kukaa nayo siku kadhaa, zitaharibika.
Ukweli.
Wanasema ni perishable, ni majani mabichi ama vyakula mbichi.
Ukweli.
Kwa hivyo unahisi kama havitakaa sana. Ni muhimu sana kutumia hizo hela kwa vitu ambavyo vinakwenda, unanunua leo vinatembea.
Hata kama hela ziko, jua jinsi utazitumia, jua biashara utawekeza. Kila siku ya Jumatano wakisoma gazeti la Taifa Leo atapata kupata ujanja kama huo.
Na utajua akili kweli, akili ni mali.
Kabisa, ni mali, akili ni mali. Inaitwa hivyo pale hivyo.
Aha.
Wanasema France is more African. Kwa hivyo bado
Nimekusikia ndugu yangu. Ndugu yangu, nimekusikia ukisema ati timu mbili za Afrika jana zilichuana alafu moja ikaondoka.
ziko Ufaransa na Morocco.
Faransa timu ya Uingereza kwa sababu ya weusi.
Tuko na Waafrika wengi pale hivyo. Muangalie tu huyu Kylian. Muangalie watu kama nani? Fred na si Fred, ule kijana wetu Labile, lakini Labile hachezi. Lakini Waafrika ni wengi pale hivyo.
Weusi yani kuna
Ni weusi, wale ni watu wetu.
watu weusi, watu wenye asili ya Kiafrika, lakini ni wanachezea Uingereza au kule kwa wazungu.
Kila mahali ukiona wanachezea Uingereza. Si ni kama vile tu Morocco unasikia wakisema wao ni Waarabu lakini wanachezea Afrika. Ni vivyo hivyo hawa France ni Waafrika lakini wanachezea wapi?
Lakini ili gumzo ambalo unaliibua ni gumzo zuri sana.
Linafaa kuongelelewa.
Regragui huyu kocha wa Morocco alionekana alijitokeza sana na kusema sisi tunachezea Morocco, alafu ya pili tunachezea Afrika.
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu kulitokea gumzo kwamba wakiingia kwenye stadium Morocco wakicheza, asilimia 75 ya mashabiki wote they are rooting for Morocco. Waarabu wengi, kwa sababu panachezwa Qatar kule Asia, Waarabu wengi wana support.
Wako Morocco.
Ikawa pia huyu mchezaji huyu kiungo wakati ambaye ni mshambulizi pia nafikiri Boufal, Boufal akisema "This is for the Palestinians," sio? "This is for the Arab community," sio? Inakaa kwamba hawa si wa Afrika kweli.
Sio Afrika sana.
Alafu kumetokea gumzo sana mitandaoni, nafikiri wewe umeshiriki hayo mazungumzo. Kocha Regragui akatokeza akajaribu kusawazisha hali.
Kusawazisha mambo, kuoshaosha.
Ndio maana ukiona mashabiki wakiangalia, wengine wanasema Morocco wanavyosema kwa sababu ya hiyo misingi wewe ukisema Afrika kama France wanaenda kusupport, lakini nakwambia kama ingekuwa ni Ghana, Senegal, Cameroon wangekuwa pale, sidhani kama kunatokea mtu rahisi ana support France.
Waarabu.
Ingekuwa ngumu sana uone mtu ametokea kusupport France, labda kuwa umeweka dau tu.
Wote wangekuwa pale. Pale Al Bayt jana, ugani wa Al Bayt, kulikuwa na mashabiki 68,000, na wengi wa hawa mashabiki kama vile ambavyo umesema ni watu ambao wanaishi upande wa UAE. Hao watu wanasema nani? Morocco. Waafrika ambao wako pale wanasema Morocco. Lakini hivi sasa bado niko na hisia kwamba Waafrika wengi hawataenda kwa Argentina, watampiga jeki Mfaransa, na litakuwa ni jambo ambalo ni afueni bado. Kama mimi bado niko kwa Ufaransa, niko hapo hivyo. Kwa hivyo naamini ya kwamba kuna timu mbili za Kiafrika pale hivyo. Morocco watakuwa wakiongea pale na Croatia, wapate kujua nani anapata kusonga mbele.
Usisahau pia ndugu yangu kwamba ukizungumza kuhusu Waafrika na Faransa dhidi ya Argentina, ukumbuke pia Messi na Cristiano. Swala la Messi na Cristiano na ndio the GOAT linaibuka, wengi wakishabikia wanasema mimi ni mtu napenda Messi.
Ni kweli.
Yaani unashabikia kwa sababu Cristiano alikwisha ondoka. Kwa hivyo inakuwa ni kama gumzo kama hilo. Kwa hivyo mambo mengi they will come into play hapa, tukisubiri Jumapili tuone kitakachokuwa. Katika gazeti la The Standard hii, sio? It's France versus Argentina final.
Argentina.
Je, unadhani Messi ambaye anasema atakwisha jiuzulu baada ya hii atashinda ama atashindwa?
Atakubali.
Atajiuzulu akiwa kidedea amekwisha inua kombe ama itakuwa ni wakati amekwisha poteza?
Ni kweli. Bado papo hapo France dhidi ya Argentina itakuwa Jumapili. Watu ambao wanawekeza wawekeze. Lakini kuna wakati niliambia watu wachukue Hustler Fund waekelee.
Wewe uliwapotosha bana pale kwenye mitandao ndugu yangu. Ulikuwa unaweka nani?
Waekelee Ufaransa, ilikuwa Ufaransa.
Faransa dhidi ya Tunisia.
Tunisia wakafanya mambo yao, lakini
Lakini wacha niwaambie, mimi huwa siwekei dau kwa sababu patapotea hiyo. Lakini nasema hivi, ukiona timu ambayo imekwisha fuzu, imeshafuzu, alafu hao wengine wanataka kufuzu, hao wengine wanahitaji kuwashinda hawa. Kocha hata anaweza kubadilisha waseme tumeshafuzu, acha tuweke mastaa wetu wapumzike, alafu tungoje mechi nyingine.
Ekelea wengi.
Alafu hao wakaja wakaboronga, au wengine wanaweka ile timu yao nzito kabisa, na ndio maana Tunisia wakashinda.
Nzito nzito. France wakajaribu kupea watu nafasi ya kupumzika kwa sababu ya mechi ya mkondo wa 16 bora. Hawa France hawa iwapo watashinda hii World Cup watakuwa wameishinda mara mbili mtawalia. Mwaka 2018, mwaka 2022.
Rekodi hiyo
Jambo kama hilo linaweza fanyika.
huenda ukafanyika, itakuwa ni mechi kali sana.
Haya. Kuna kitu ambacho mtazamaji hajui ya kwamba kila kombe la dunia huandikwa majina ya wachezaji ambao wameshinda. Hivi sasa nasikia zimebaki orodha watu wanne pekee ndio wanaweza toshea pale hivyo. Kwa hivyo huenda UEFA wakaunda kombe lingine la dunia ndio waanze kuandika majina tena. Hilo ni jambo ambalo pengine tunampa mtazamaji apate kuelewa, apate kujua ni historia ndani ya World Cup. Messi confirms international retirement after Sunday's final, vile ambavyo umesema, lakini Messi atakubali kuondoka vile ambavyo nani aliondoka Cristiano Ronaldo kwa machozi mengi sana.
Atalia kwa machozi ya furaha.
Ama ya
Unashabikia nani?
hapa niko na Mwafrika.
Nafikiri uko Ufaransa. Wewe hata si Uafrika, wewe ni mtu wa CR7. Lakini unajificha ndani ya Uafrika hapo.
Lakini hapo kwa CR7 bado ukumbuke siku msupport Ureno. Kuna kitu ambacho haya magazeti mawili The Standard na Daily Nation yako na mengi ambayo yanaoana. Na kiangalia unaona mambo kuhusu Kawira Mwangaza bado yako pale hivyo tumeangazia, lakini kuna jambo ambalo hatujaangazia, Ruto's Kitchen Cabinet, Daily Nation, kuhusu wale wendani wake Rais Ruto ambaye hivi sasa hao ndo masikio yake.
na jicho.
Unasema ukimpigia fulani umekwisha mfikia rais.
Ay, ukiongea na Bi Sholei, umemfikia rais. Ukiongea na mtu kama vile Katoo Ole Metito, na nitatafuta namba yake, wewe umeongea na rais.
Ukimfikia Mary Wambui, ukimfikia Faruk Kibet, nimekusikia ukizungumza kuhusu Faruk Kibet.
Mary Wambui, wewe umeongea na rais. Huyu Faruk Kibet ni mtu ambaye nimemsikia sana, hata bila kumuona, kila wakati unamsikia. Iwapo unataka kufikia rais, lazima upitie kwa Faruk.
Ni kweli, rais akitaka kukufikia wewe lazima amfikie.
Anatumia Faruk. Anatumia Faruk. Mambo ya walimu pia wameangazia.
Haya, wameangazia TSC jobs rules out as Machogu speaks on pay.
Haya.
Machogu amewambia hapana, this is very ambitious.
Hapana.
Hizi bilioni mnaitisha hamna.
Ni mingi sana.
Alafu nakumbuka Machogu alikwisha sema kwamba vyuo vikuu vianze kuangalia jinsi ambavyo vitaanza kujitegea uchumi.
Kutafuta hela kwingine.
Yeah.
Wanapunguza ile fedha ambazo walikuwa wanawapatia wanafunzi ambao ni wajabu, ama wale ni siku hizi wanaitwa Kenya University KUCCPS. Siku hizi sio JAB.
Kups ama kusps.
KUCCPS. Yao sasa.
Sijui, lakini sema tu kwa urefu.
Haya. Kuna taarifa hapa hivi ambayo itawafaa sana vijana, hasa wale ambao wanajipata katika mambo ya mawazo ya kiakili yanawasumbua, msongo wa mawazo, mambo kama hayo. Kuna kijana anakwenda kwa jina Bundi na mtoto wake anakwenda kwa jina Faiz. Waliweza kujipata pale TikTok, ni watu ambao huimba na wana trendi sana pale hivyo. Wanasema
Hawa.
walijipata TikTok wakati ambao walikuwa pabaya sana, hasa huyu baba ya mtoto Faiz ambaye ni Mike Bundi, ambaye anajulikana sana kwa kuimba zile ngoma za cover za reggae. Ameimba cover zake binti kutoka upande wa Jamaica, anakwenda kwa jina Etana, na akaweza hadi kutambuliwa na Etana kwa kazi nzuri. Hivi sasa kwa pale TikTok, baada ya kuachwa na bibi akawachiwa mtoto, wako pale hivyo, wako hohehahe, wakaona tufike pale hivyo tutafute kitu ambacho kwa kimombo watu wa Manchester United huita solace. Ni solace. Solace.
Ama sola ndugu yangu, endelea.
Ule CR7 alikataa kutupei.
Ndio maana uko hapa unafanya TBT lakini haufanyi Jumatatu.
Ndio tunafanya
Ukipewa Jumatatu bado unapeleka Kiswahili ndani.
tabia mbaya.
Tuende kazi. Ni kweli, lakini umeongea vizuri sana.
Kwa hiyo
Ya, umeongea vizuri. Huwa naona na unafanya kazi nzuri sana. Na ni motisha kwa wengi kwamba unaweza kutafuta kutumia talanta yako kutega uchumi wako. Alafu kuweza kuendeleza talanta ya huyu kijana mdogo. Unaona kweli anafanya vizuri na ndoto yake namuombea sana. Namuombea sana kesho yake iwe nzuri. Hii ni dunia ambayo inakuweza kukubadilisha sana.
Iwe nzuri.
Umeona watoto wakianza alafu sivyo atakavyokuwa mbele mbele.
Ukweli. Angalia Nikita.
Naomba mzazi ashikilie, jamii ishikilie huyu kijana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanamsubiri katika huu mtandao. Utamkuta Ojwang Mariam ana tweet, anamwandikia vitu hapo, mtoto mwenyewe hawezi kuweza kubeba.
Ukweli?
Utamkuta mwingine pale Embarasheka ana tweet kumuhusu mtoto mwenye miaka 10, mtu mwenye miaka 30 anakwenda kwenye Twitter anamzungumzia, anaandikia mambo mabaya mabaya.
Mtoto amezaliwa jana. Kweli.
Mungu amtunze huyu na jamii yote iweze kuwatunza hao.
Kwa sababu watu ni wabaya. Kuna wengi ambao wanasema baadhi ya Wakenya wako na wivu. Ndio maana unaona mtu kama vile akifungua ofisi yake ya First Daughter, kuna wale wanamwambia wewe unaharibu. Lakini bado ni katika mtandao ambao siku ya Jamhuri Rais alisema kwamba anaongea na wakurugenzi wa Meta, ili kama wewe ni mtu unaekaga mambo yako pale katika Facebook, katika Instagram, ukuu ukilipwa vile ambavyo watu wa YouTube wanalipwa. Kwa hivyo kama mtu ako na talanta asikae tu hivi akisema anatafuta kazi, jiajiri, fanya kitu hapo.
Yeah, usikuwe unaomba pale kwenye mtandao ati unawaambia wale watu wa Facebook ama watu wanatengeneza emoji, tutengeneze emoji ya uwe.
Ya we. Lakini wanitengeneze.
Lakini ukaanza TV ya uwe. Tusonge mbele. Yeah.
Haya, kitu kingine ambacho nilikuwa nataka tuangazie, Ruto's Kitchen Cabinet tumeangazia, mambo ya walimu tumeangazia. Kuna jambo lingine ambalo lilikuwa zinahusu kuhusu Bi Maxine. Na ni taarifa ambayo gazeti la Daily Nation wameandika ukurasa 8, gazeti la The Standard vile vile wameongelelea.
Kweli.
Huyu dereva mashuhuri tumepata kumjua vizuri zaidi katika safari rally ambazo zilikuwa pale upande wa Naivasha. Na hivi sasa amejipata kwa wakati mgumu na wakati usiofaa.
Wakati dunia nzima inaongea kuhusu jinsi ya kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia, ako hapo in the middle ya hiyo conversation.
Kijinsia.
Hilo ni jambo ambalo linaharibu picha yake, na mambo ambayo amefanya pale hivyo ni huyu mchumba wake, tumuite boyfriend, aliweza kumjeruhi vibaya. Hivi sasa nasikia anang'ang'ana kupigania maisha yake katika upande wa ICU, ako katika, anahitaji yale matibabu ya dharura. Mwanadada mwenyewe alikwisha pewa bondi ya shilingi 100,000 apate kukesi akiwa nje.
Ni nani alimjeruhi mwingine?
Bibi,
Sasa bibi kwa maana ya mpenzi wake, mchumba wake wa kike alimjeruhi mchumba wa kiume.
asi bibi, mchumba wa kike wa kiume. Na mchumba kama huyu wa kiume vile namuona ako na nguvu, kuliendaje mambo kama haya yakafanyika?
Hamna cha nguvu, unajua ni heshima tu.
Heshima tu.
Hamna cha vita ndugu yangu.
Heshima tu.
Ni heshima, tuheshimiane kama binadamu.
Unajua wanaume
Na si dawa kwenda kumuadhibu mtu mwingine kwa sababu ya jambo fulani. Na si nguvu tu, unyanyasaji wa kijinsia ni mafunzo ambayo tumepokea hivi majuzi. Si nguvu tu, mangumi na makonde na mambo kama yale na mateke, hata maneno tu. Unaweza kumnyanyasa mtu kwa kutumia hayo maneno ambayo unazungumzia.
Maneno.
Na ukisema hivyo kwamba mbona anaonekana mwenye nguvu, nafurahi sana umesema hivyo. Kwa sababu katika jamii inaonekana sana wale wa kiume ndo wanawanyanyasa wale wa kike.
Ukweli.
Yaani dhuluma za kijinsia inaonekana ni dhuluma dhidi ya watoto wa kike.
Ni kana kwamba
Lakini hali hii inachora picha tofauti. Na pia wanaume pia waweze kujitokeza, ndugu yangu, kama Ojwang uko katika hali kama hiyo, jitokeze. Wacha kuonesha kwamba ati kama mimi ni mkonde niseme mwembamba niko hivi mimi, mtu haezi ati mwana amna.
Uongee. Ukonde ni wa chuma.
Kama unanyanyaswa jitokeze ili tuweze kuhakikisha hivi vita yani vinaendelezwa.
Sababu kuu ambayo inafanya takwimu zionyeshane ya kwamba mtoto wa kike ndiye anadhulumiwa zaidi ni kwa sababu mtoto wa kiume haongei. Inabidi tusikize kwa wengine, tusikie kwamba huyu alinyanyaswa. Kuna wakati mmoja upande wa Bungoma mtu alikuwa ananyanyaswa, lakini yeye hakuwa anaongea. Tulikuwa tunasikia kwa wanasiasa wengine, oh, huyu anatandikwa na bibi, lakini hawaongei. Wanaume tunafaa tufike mahali tuongee. Ni ukweli tuna ile heshima ya kwamba hata bibi yako akikugonga hautamrudishia mkono. Kisa na maana wewe ni gentleman. Kwa hivyo unapigwa tu umetulia, unapigwa tu umetulia na maombi mengi.
Ndio.
Ati sasa huyu muombee bibi yangu abadilike. Na mambo kama hayo yanapata kufanya.
Hata wacha mambo ya gentleman. Isijulikane Ojwang amegongwa. Wacha ijulikane pale nje.
Lakini hey,
Wacha caretaker ajue. Wacha na rafiki yako jirani ajue.
mwambie napigwa.
Wewe unafikiri hiyo taarifa itakwenda namna gani?
Lakini sasa pia
Kesho watu wakikaa kikaoni pale, pengine wanalia hakuna umeme. Badala ya umeme hamna kwenye ili jumba ambalo tunaishi. Umemsikia Ojwang amepigwa kweli.
Amepigwa, amepigwa.
Ukipita hapo huna sura.
Maduru tu.
So unaniambia kama utajificha ndugu yangu.
Alafu unasema ulianguka.
Utajifanya haijafanyika. Kwa sababu ya tusemeje ni unyanyapaa. Tusemeje ni
Unyanyapaa, stigmatization inafanyika.
unanyanyapaliwa.
Wanasema unapigwaje?
Unaambiwa badala ya kusaidiwa, hata nenda kwenye kituo cha polisi. Ukifika useme mke wangu mimi amenipiga jana na umeona kama nina jeraha hapa, mke wangu alinidunga hapa kisu.
Amenitandika.
Unaniona hapa hivi, ameniuma hapa. Polisi anakuuliza, umeumwa na
Aje. Aje. Imefanyikaje? Kuna kwingine nimesikia visa.
utaripoti kesho.
Kuna huwezi enda, utapigwa tu ukiwa umetulia.
Wafundishwe pia wale ambao wanahitaji kuja kuwasaidia. Ndio uone ukikwenda pale unapata msaada. Yeah.
Vile vile umejisikia wakisema kwamba wewe umefika pale umeripoti. Bibi yako akija akupate hapo hivyo. Aseme tu huyu ndio alikuwa amenitandika mimi. Aje tu atafute tu alama, aje tu. Kakangu nakwambia utalala ndani.
Na ndugu yangu mara moja.
Utalala ndani wewe ambaye ni mwanaume.
Unaambiwa mwanamke apigwi makonde, apigwi mangumi, anapigwa upande wa kanga.
Kwa hivyo ukweli. Na leso. Inafaa haya mashirika kama vile pia FIDA.
Ndio.
Unajua ukienda FIDA, nilisikia kwamba ukipelekwa FIDA mambo yako yameisha. FIDA hata usijitetee.
Kwish.
Wale mawakili ambao wamejitolea kufanya kazi ya FIDA ya kupigania wanawake ni watu ambao wamekuwa wamejihami ya kwamba this man is guilty. Hawasikizi upande huu ama upande huu mwingine. Ni mambo ambayo yanaumiza kwa sababu yanatokea katika hiki kipindi cha kujaribu kumaliza.
Ni kweli nahisi una uchungu Unavyozungumza na naiona kabisa, nakwambia pole. Lakini nimemwona mwanaume ambaye amekwenda sasa huko na akateta kule, mke wangu amenifanyia hivi, mke wangu ameacha watoto, ameniachia mimi, mke wangu ananitusi kila siku, mke wangu haniheshimu tena kwa sababu ya moja mbili tatu. Alafu mke ndo akashikwa upande ule mwingine na mwanaume akasaidiwa sana. Na kuambia pole sana ndugu yangu. Najua kweli inaonekana kwamba asasi zote zinaonekana kama zinamtetea mwanamke, zinaonekana zinamtetea mwanamke bila kutaja asasi yoyote.
No.
Lakini ukipeleka kesi ambayo nahisi ni Federation of Women Lawyers, kwani ukikuwa mwanasheria unafaa kusikiza nini?
Nafaa kusikiza pande zote mbili.
Ndio. Kwa hivyo pia wewe kapeleke kesi pale ambayo ina msingi, na ukihisi kwamba kesi yako haijapelekwa jinsi ambavyo inafaa, basi unajua cha kufanya. Kuna kukata rufaa.
Maendeleo ya wanaume bado iko.
Maendeleo ya wanaume pele.
Walikuwa wameunda. Walikuwa wameunda. Lakini
Lakini wanaume hawajitokezi kujisajili.
naam, lakini kesi kama hii ambayo inamhusu Bi Maxine inaonyesha ya kwamba bado katika hizo asasi mwanaume anaweza sikizwa. Kwa hivyo watu wasiogope, tujifunze kuwa watu ambao ni wa kuongea, watu wa ukweli.
Ndio.
Usifinyike tu na umenyamaza, peleka kesi mbele, utasikizwa. Kwa hivyo hii kesi kutokea na kuwekwa hadi hapa hivi kwa gazeti mbele inamaanisha kwamba bado kila mtu ako na haki ya kusikizwa, kwa sababu kila mtu ako na haki ya kusikizwa. Alafu kesi yako waamue vile ambavyo itakavyoenda.
Kweli kabisa.
Tupate kusonga mbele kakangu.
Tunasonga mbele hadi wapi kakangu?
Nilikuwa nataka tusonge mbele hadi maswala ya spoti, lakini naona spoti yenyewe bado inafanana ile ambayo tulikuwa tumeguzia. Kwa hivyo ni wakati mwafaka ni kuangalilie yaliyokuwa hapa hivi katika gazeti la Business Daily. Na Business Daily, mathila ya KQ huenda yakaisha. Inasemekana kwamba Ruto seeks KQ sale to strategic investor in US trip. Hivi sasa kwa pale hivyo mahali ambapo kuna na US Africa Leader Summit. Na pale hivyo hajaenda tu kwa kutulia tu na kusikiza watu. Ameenda kutafuta hadi wawekezaji, watu ambao wanaweza uziwa hii KQ ama Kenya Airways. Kenya Airways nilikuwa nasema kwamba kazi kubwa huwa wanafanya ni kupunguza hasara au kuongeza hasara, lakini faida ndio imewalemea. Hata baada ya mtu kama vile Michael Joseph ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu pale upande wa Safaricom akaisaidia sana. Nakumbuka hadi akirejeshwa tena. Ukiona mtu ameenda na amerejeshwa tena, huyo mtu kazi yake ni nzuri tena zaidi. Hata baada ya kupelekwa pale hivyo, KQ bado inasalia kulia. Je, ni wakati mwafaka wa kuuza KQ?
Nafikiri hata ndio mchakato ambao umeonekana sana hata wakati wa usaili wa wale makatibu wa wizara. Yule katibu wa wizara kuhusiana na wizara hiyo alisema akishaingia kitu ambacho atafanya ata put up KQ on sale. Sio? Na akiweka inunuliwe na wale ambao wataweza kuiendesha vizuri, kwa sababu ni ya biashara, basi wanaona ndio njia mojawapo ya kuweza kuiendeleza vizuri.
Ni kweli?
Na unapozungumza kwamba Africa US Summit, kongamano la viongozi wa bara la Afrika na pia wa kule Uingereza, basi pengine ndio wakati mzuri kama huo.
Ukweli?
Mimi nahisi kama ndio mpango mzuri basi uchukuliwe.
Utasaidia.
Uchukuliwe, japokuwa wanasema kwamba mbona isiendeshwe na wa humu nchini. Kama ndio mpango mzuri na inawezekana, imejaribiwa sana kuongozwa kutoka humu nchini kutumia rasilimali ya umma, lakini kama inawezekana kuleta mwekezaji mwingine tuweze tukomboe, kwa sababu kama ni hasara kila wakati tunapokea kutoka KQ hasara, unajua hizo ni pesa za umma ambazo zinatumika kwa njia hiyo.
Basi tufanye hivyo. Ukweli. Ada ya gharama ya stima. Uhuru's 15% cut of power prices to expire this month. Hii ilikuwa ni kama aina ya ruzuku ambayo ilikuwa inapeanwa ili token zipungue bei, inaenda kuisha mwezi huu, na hii ina maana kwamba Wakenya wanafaa wajitayarishe kwa bei ya juu ya stima.
Imekuathiri kweli mambo ya stima.
Mambo ya stima yameniathiri kwa sababu natumia. Haya, Nairobi the waterfront for 2 billion Facebook suit. Nairobi waterfront kuna kesi. Nairobi wanashtaki Facebook. Inasema Nairobi has become the battleground for two Ethiopians seeking more than 250 billion from Facebook parent company Meta in compensation of victims of hate and violence allegedly fueled by social media giant. Hapo ndo ulikuwa unaongea wakati tulikuwa tunaongea kuhusu mtoto kama vile Faith Bundi na baba yake pale hivyo, ya kwamba kuna watu ambao wamesema ni haki yao kuwasha moto mtandaoni, kama ni kutusi mtu kumtusi vizuri.
Aha. Naam, naam.
Na sasa hawa wawili kutoka upande wa Ethiopia wanasema kwamba Meta wanafaa kushtakiwa kwa sababu ya kukubali mambo kama haya kuendelea. Na sijui kama hivi sasa kwa sababu Twitter iko na kiongozi tofauti, kama mambo kama haya yanaweza kupungua.
Nafikiri kabla hujakwenda pale umezungumza vizuri sana kwamba hawa Facebook ama kampuni ya Meta wanaambiwa ni jinsi gani mnafaa kuhakikisha mnadhibiti matumizi ya social media, the privacy policies, the rules ambayo ina guard kila mtu ambaye anatumia huyo asitukane na vitu kama hivyo.
Vile vile naongea kuhusu naam.
Kwa hivyo wanawashtaki na wakishinda basi ni shilingi bilioni 300.
Bilioni si 250?
Oh, okay.
Bilioni 200 la The Standard ni bilioni 300 na wamechanganya kidogo tu, lakini ni pesa mingi sana hizi iwapo watashinda.
Kulingana na gazeti la The Standard wanasema 300 billion. Nafikiri wamechanganya kwa sababu ukiangalia 250 billion ya victims, nafikiri kwa kesi yote ni zaidi ya shilingi bilioni 3 300.
Haya, tukimalizia kabisa na haya magazeti. Boda boda sector has a chance to benefit from Hustler Fund. Taarifa yetu ya mwisho nasema riders stand to benefit by earning cash points or rewards for various activities such as zero claims from fueling stations among others. Kwamba pale katika Hustler Fund ukichukua mkopo wako unalipa vizuri, na wewe ni mtu wa bodaboda, huenda ukienda pale hivyo kununua mafuta ukatumia ni kama bonga points. Nasema hiyo ni AK ndio yangu. Ile ni njia mwafaka pia ya kuwasaidia watu kukopa sana. Kopeni, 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 mtapata kunini. Lakini swala la upinzani kusema kwamba tusilipe hizi pesa kwa mtu yeyote, wacha mambo na upinzani na serikali. Je, unafaa kumshauri mtu asilipe deni ya mwingine?
Labda tuseme asichukue.
Asichukue. Heri watu wangesema asichukue, lakini
Lakini siasa ni siasa kabisa, na wakiwa kama wanapinga wanaambiwa wasipinge kila kitu. Mimi nasema ni siasa tu. Kwa misingi ya siasa, mambo ya siasa huwa hivyo, sio? Huwezi kuwashtaki ati kwamba wameambia watu wachukue hela. Kwa mambo ya siasa ni yanakaa hivyo, lakini kitu ambacho kinaonekana kwamba ni kuchukua mkondo wa sheria, na Rais William Ruto alisema kuliko msumbue mwingie kwenye barabara na maandamano, na kuliko kupiga basi kelele kwenye runinga na magazeti na maredio, iweje basi si mwende mahakamani munishtaki.
Ni ukweli.
Ndio maana kuna wale wamekwenda mahakamani kusema Hustler Fund si ya kisheria, haiendi na katiba.
Na ukweli.
Kwa hivyo ni kitu ambacho tunasubiri itakavyokuwa, japokuwa watapiga kisiasa huku, kuna wengine wanakwenda mahakamani kupinga, wanaona miundo yake iko vipi, mfumo wake uko vipi, kamati yake iko vipi, wapi katika sheria inatambulika, inaonekana vipi serikali kwamba inafanya biashara inazuia wanabiashara, wananchi kushughulika na njia za kibiashara. Kwa nini serikali inaingia kwenye biashara? Serikali haifanyi biashara. Hivyo hivyo ndio kauli ambayo inatoka kwenye serikali, sio haifanyi biashara.
Haifanyi biashara, sisi tunasaidia.
Mbona inaingia inafanya biashara na kuzuia wengine kuingia katika biashara? Kwa hivyo ndio wale wanaingia mahakamani ili kupinga hiyo Hustler Fund.
Wapate kujua
Sisi ni masikio, sisi ni subra, muda na macho, tuone yatakavyokuwa.
vile inafaa. Na bado nasikia kuna duru zinasema kwamba huenda kikosi cha baba wakatoa mkopo wao pia watu wakope. Sisi tutafaidika, tutakopa huko, tutakopa huko.
Ni gumzo tu.
Rais alisema ni gumzo.
Tutasubiri mpaka tuone watatumia mfumo gani, kutoka sehemu gani, labda biashara pia
Tuone vile kutaendelea. Mpenzi mtazamaji, naam. Itaendelea tu. Mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo katika uchambuzi wa magazeti, na kama kawaida lazima mtu apate kuingia pale katika kichinjio, na siku ya leo wa kwanza kuingia pale kichinjioni si mwingine ila ni mhariri mahiri. Na usituambie methali yako ulioshatupatia ile ya kutoka Murang'a.
inawezekana bila kueleza.
Naam.
Inaitwaje hiyo segment?
Tuhamasishe tufurahie.
Tuhamasishe, tufurahie. Mimi nitasema afadhali pancha ya Pajero kuliko mwanamke mwenye kero. Bila kueleza zaidi, hiyo methali inaweza kujieleza, ijieleze yenyewe.
Ijieleze tu hivyo. Afadhali pancha ya Pajero kuliko mwanamke mwenye kero.
Mwanamke mwenye kero.
Kwani Pajero ikitoboka ni ngumu kupata spare parts. Sawa. Hiyo methali ijieleze. Mtazamaji, Naingia katika kipindi kifupi cha mapumziko, naendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT. Bado nikitoka hapo hivyo utakueleza jinsi ambavyo mtoto wako kama ako kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne hamna, vile ambavyo anaweza saidika na maswala ya kuimarisha ujuzi wake wa hisabati, kunoa makali ya hisabati kupitia kitu ambacho kinakwenda kwa jina Maths Contest, ambayo inaangaziwa na inaandaliwa na Consultancy, Accountancy Mathematics. Nakuwa nikiungana na Bi Faith Wairimu ambaye ndio anafanya kazi ya ukatibu pale hivyo, ukurugenzi hapa na pale, apate kutueleza zaidi. Vile vile apate kutueleza jinsi mtoto wako anaweza kujihusisha pale, na sio kitu ambacho kinafanyika eti hapa hivi upande wa Nairobi. Kwa hivyo ukiwa upande wa Isiolo, ukiwa upande wa Kisumu na Kakamega. Kakamega, unajua kutoka Kakamega kuja hapa Nairobi hivi sasa utakuwa ukitumia dakika 45. Ndege tu unamaliza safari yako inapita.
Kampuni ya Skyward imeanza safari za kwenda kule.
Ukweli.
Ndio.
Na zinatoka pale Wilson mpaka huko hivyo.
Basi.
Naibu Rais anafanya mambo makubwa, alikuwa huko, kesho atakuwa hapa katika chuo kikuu cha KU. Na tunaweza pia waambia watu ambao wako na mahafala ambao wanahitimu kesho, tafadhali watakie kila laheri, wautumie ujumbe wa kila laheri 0739110544. Itakuwa shwari tena kabisa. Ukishindwa kufanya hivyo, tuhusishe pale Twitter @KUTV_Kenya ama @Ojwang Mariam. Vile vile ukihusisha @Laban Shaban, tutafuatilia, itakuwa shwari tena zaidi.
Tuwakumbushe kwamba runinga ya KU itakuwa inaleta sherehe hizo za mahafali Kenya Kenya hapa hapa. Kwa hivyo hakikisha kuanzia saa 1 kesho unatazama runinga ya KU ili uangalie sherehe za mahafali zitakavyofana katika chuo kikuu cha Kenyatta. Pia ikumbuke kwamba ulivyosema mgeni mheshimiwa ni Naibu Rais Rigathi Gachagua.
Hivyo si lazima mtu atoke kwao ati aje Nairobi.
Unaweza kukaa na utazame.
Kaa tu standby pale katika runinga KU.
Na kama huna runinga, pengine ukai nyumbani, unatembea na kiganjani kwenye simu yako, tablet yako, unaweza kutazama.
Uko na simu.
Utafute KUTV Kenya Live ama KUTV Kenya kwenye mitandao yote ya kijamii, utatazama. Tutakuwa tunaleta mubashara. Pia utazame Kenyatta University Channels kwenye YouTube, Facebook, popote utakuwa unapata taarifa hizo.
Ukweli kabisa. Na watu ambao wako Nairobi waseme ya kwamba hawana bundles. Sijui kama ulielewa ya kwamba hapo siku ya jana kuna wifi Marikiti. Kuna wifi ile city fulani inaitwaje? Na vile vile ati City Hall. Kuna mwenzangu anasema City Hall. Na vile vile upande wa Kiambu kunawekwa wifi. Kwa hivyo itakuwa tu rahisi, mambo yamekuwa ni dijitali. YouTube ya KUTV Kenya itakuwa hapo hivyo live, KUTV Kenya upande wa Facebook live. Nyenzo zote za mitandao za KU zenyewe KU bado itakuwa live, ikiwemo ile tovuti ya ku.ac.ke. Inakuwa shwari pale hivyo utapata kutazama. Niruhusu tuingie na mwenzangu pale Laban tupate kupokea sharubati. Machungwa ama nanasi?
Wacha tujaribu maji moto yenye ndimu.
Bure, tupe wakati tuingie katika kipindi kifupi cha mapumziko.